Magonjwa ya kuambukiza yameendelea kuwa tatizo kubwa la afya hapa nchini licha ya juhudi mbalimbali zinazofanyika kuyazuia na kuyadhibiti.
Lishe kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Vincent Assey amebainisha hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pili kuhusu sera unaokutanisha watafiti wa afya, wapanga mipango na watunga sera unaofanyika makao makuu ya Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Amesisitiza kwamba magonjwa hayo yamekuwa yakitafuna rasilimali ndogo, ambapo ametaja sababu kubwa magonjwa kuendelea kusambaa ni udhaifu wa mfumo wa ufuatiliaji uliopo nchini.
Magonjwa ya milipuko yanajitokeza, lakini la msingi hapa ni kuweza kujua haya magonjwa yanapojitokeza tunafanya nini. Jamii inaelewa haya matatizo yakijitokeza, na yanapojitokeza basi jamii iweze kutoa taarifa mapema na sehemu husika ziweze zikafanya kazi yake kuhakikisha kwamba hilo tatizo linafanyiwa utaratibu wa kawaida na kuondolewa katika jamii hiyo. Sasa hili ni swala ambalo linatakiwa vile vile jamii wafahamishwe, lakini sisi watunga sera lazima tuhakikishe kwamba tumelifahamu kupitia kwa watafiti wetu, na tunatoa sasa maelekezo kwa jamii au elimu kwa jamii kuhakikisha kwamba wanaweza katambua hayo matatizo na kutoa taarifa haraka, na serikali ijipange kuhakikisha kwamba inaweza ikachukua hatua mwafaka mapema iwezekanavyo na kuhakikisha basi hilo tatizo halitaendelea tena, kama tulivyoona wakati wa kolera ambayo mambo yamejitokeza hapa. Serikali imetumia hela nyingi, lakini tatizo limekuwa linaendelea. Lakini ni mambo ambayo jamii ikielewa, hili sio tatizo kubwa sana, ni tatizo ambalo linaweza ikaondoka kirahisi sana.
Tungependa kujua watunga sera wanataka maeneo gani ya kufanyia utafiti kuhusu mifumo ya utoaji taarifa pamoja na kupambana na milipuko, kwa sababu tumeona mabadiliko sasa hivi tunapata milipuko mingi sana. Sasa sisi kama watafiti tungependa kujua watunga sera wao ni vipi, kipi kipaumbele. Hiyo itatusaidia sasa, tukiondoka hapa tunajua mikakati yetu itakuwa namna gani.
Lengo la mkutano huo ni kujadiliwa kuhusu masuala ya kipaumbele katika sera ili kuzuia na kudhibiti magonjwa ya mlipuko hapa Tanzania. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.